Kuna watu wanapitia mateso sana katika maisha yao. Karibu sana siku ya leo tuweze kumfahamu Blanche Monnier, binti aliyefungwa kwa zaidi ya miaka 25 ndani ya chumba chenye giza. Kamwe hakuweza kuutizama mwanga wa jua kwa miaka 25. Huu ni mkasa wa kweli, ni historia yenye kusisimua sana, ni historia ambayo ukiisikiliza ama ukipata kuifahamu na hakika utasema kweli duniani kuna watu na viatu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Blanche Monnier ni msichana aliyefungwa kwa siri na mama yake mzazi ndani ya chumba kidogo chenye giza totoro kwa muda wa miaka 25. Kisha baadaye akaweza kuja kukutwa na polisi akiwa katika hali duni sana. Alikuwa ni mwanamke aliyekonda, mwanamke aliyechakaa sana. Kwa mujibu wa ripoti za polisi hao, walisema kuwa Monnier hakuwahi kuona mwanga wa jua kwa muda wote alipokuwa amefungwa. Hadithi hii iliyojaa mengi sana ya kustajabisha na kuhuzunisha inaanzia mnamo mwaka 1849 huko Poitiers nchini Ufaransa, ambako alizaliwa Blanche Monnier katika familia ya kitajiri sana. Blanche alikuwa katika uzuri na ambaye alikuwa ni mtu mwenye mvuto sana wa sura, na hata alipofikisha umri wa miaka 25 maajabu ya uzuri wake tayari yalianza kuonekana, kwani wachumbiaji wengi sana kutokea katika familia za kitajiri walianza kujitokeza kutaka kumchumbia ili waweze kumuoa. Blanche hakuwa tayari kumkubalia mtu yoyote yule aliyeweza kujitokeza kwenda kumchumbia, kwani moyo wake tayari ulishafungwa katika penzi la mwamba mmoja ambaye alikuwa ni mwanasheria. Ulipofika mwaka 1874, Blanche aliamua kumtambulisha mchumba wake kwa mama yake aliyekuwa anajulikana kama Louise Monnier ili apate ruhusa ya kufunga naye ndoa. Jambo hili halikumfurahisha kabisa mama yake. Alihisi kama binti yake kuolewa na mwanasheria ni kudhalilisha ukoo wao wa kitajiri. Ndipo alipomwonya binti yake kuwa asingeweza kuolewa na mwanasheria na kama anataka ndoa basi anapaswa kumkubalia mmoja kati ya vijana waliotoka katika familia ya kitajiri sana. Blanche hakuweza kukubaliana na mama yake katika jambo hilo, walibishana sana. Kutokana na Blanche kuwa ni mbishi sana katika kukubaliana na maamuzi ya mama yake, ndipo mama huyo alipoamua kumkamata binti yake na kumfungia katika chumba ambacho kilikuwa chumba kidogo sana, chumba chenye giza, tena hakikuwa kisafi kwa matumizi ya binadamu. Louise Monnier na kaka yake alikuwa anaitwa Marcel walitangaza kifo cha Blanche Monnier, kisha zikatengenezwa siku kwa ajili ya maombolezo ya kifo chake. Kitu cha kusikitisha ni kwamba hata rafiki zake wa karibu hawakuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na kifo feki cha rafiki yao Blanche. Hata mpenzi wake mwanasheria aliyependwa na Blanche kwa dhati hakuweza kutambua ni jambo gani limepelekea mpenzi wake kupoteza uhai kama ilivyokuwa ameweza kutangazwa. Hakuna siri itakayofichwa milele, kila kilichofichwa kitavumbuliwa. Ilipofika Mei ya mwaka 1901 tarehe ya 23, wakili mkuu wa Paris alipokea barua kutoka kwa mtu asiyejulikana iliyompa maelekezo kikamilifu juu ya mwanamke ambaye amefungwa kwa miaka 25 ndani ya nyumba ya Louise Monnier akiishi katika mateso pamoja na tabu sana. Jambo hilo lilimshtua sana wakili huyo. Mwishowe akaamua kuomba kikosi cha polisi kwa ajili ya kwenda huko wakafanya upelelezi. Walipofika ndani ya nyumba ya Louise Monnier, walifuata maelekezo ya barua hiyo ambapo iliweza kuwafikisha moja kwa moja katika chumba alichokuwa amefungwa Blanche Monnier. Kwa wakati huo Louise mwenyewe alikuwa ametulia kimya ndani ya chumba chake na kaka yake Marcel akiwa bado anaishi ndani ya jumba hilo la kifahari sana, jambo ambalo inaonyesha kuwa mama huyo aliweza kumhadaa kijana wake wa kiume asiweze kwenda kuishi mahala popote mbali na nyumbani kwao. Waligonga sana mlango wakiwa na matumaini ya kusikia sauti yoyote ya majibu, lakini wapi? Lakini hawakupata majibu yoyote baada ya kugonga mlango. Haikuwa hivyo, japo waliweza kusikia sauti ya mjongeo kutoka ndani ya kile chumba, sauti ambayo ilikuwa inasikika kwa umbali sana. Baada ya jitihada za kugonga mlango, waligonga sana, ikabidi mwamba aamue kuuvunja mlango huo na kuweza kuingia nao ndani kilazima. Ambapo baada ya kuingia ndani, walipofungua mlango walistaajabu sana kuona skeleton ambalo limefanana sana na Monnier limejifunika blanket kwa woga sana.
Polisi walipomwangalia vizuri waliweza kutambua kuwa ndiye yule Monnier ambaye walisema ameweza kufariki. Akiwa katika hali mbaya sana, anatoa harufu mbaya sana, alikuwa anatoa harufu kali sana. Tayari alikuwa amefikisha umri wa miaka 50 kufikia kipindi hicho, huku miaka 25 akiwa anaishi bila ya kuweza kuliona jua. Blanche Monnier alikutwa akiwa uchi wa mnyama kama alivyoweza kuzaliwa. Alikuwa muoga tena muoga sana. Alionekana kuwa ni mwenye kushangaa sana. Kwa haraka alianza kuchukuliwa vipimo vya uzito na akaweza kupatikana akiwa ana kilo 25 pekee. Polisi walipofanya uchunguzi zaidi, waliweza kugundua mabaki ya chakula yaliyooza na wadudu tayari walikuwa wametanda katika chumba chake. Hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kujishughulisha kufanya usafi kwa ajili yake. Alikuwa kama ni binti aliyeweza kutengwa. Blanche alichukuliwa na jopo la madaktari kisha kwenda kupelekwa huko akafanyiwa matibabu katika hospitali ya Hotel Dieu. Japo madaktari wengi walifikiri Blanche asingeweza kuishi kwa muda mrefu. Baadaye haikuwa hivyo. Alianza kupatiwa huduma zote kama binadamu wa kawaida, japo mwanga wa jua kwa wakati huo ndio ulikuwa adui yake namba moja. Jambo hili halikuishia hapo. Marcel akiwa na mama yake waliweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mashtaka mbalimbali yanayohusiana na kumfunga mtu bila kibali. Cha ajabu ni kwamba pale walipoweza kuulizwa kuhusu kwa nini walifanya hivyo, Marcel Monnier, kaka yake wa Blanche, alijibu kuwa dada yake alikuwa mwanamke mwenye hasira sana, hivyo aliamini kuwa Blanche angekuwa na ugonjwa wa akili. Na kuhusu kufungwa kwa miaka 25, ni yeye mwenyewe ndiye aliyechagua kufanya hivyo ili asiweze kuolewa na mtu yoyote yule. Hivyo isingekuwa vizuri kwao kumnyima haki yake ya kufungwa katika chumba hicho. Aliweza kuendelea kwa kuzungumza kwa kusema kuwa dada yake hakuwahi kujaribu kutoroka kutoka katika chumba hicho, bali alikubali hali hiyo kisha akatulia humo humo kimya. Maelezo haya yaliweza kukataliwa na mahakama kuwa si ya kweli baada ya majirani walioishi katika maeneo hayo kuja mahakamani kutoa ushuhuda wa kile walichokuwa wanakisikia. Wengi wao walisema kuwa kila walipopita karibu na maeneo ya nyumba hiyo ya Monnier waliweza kusikia sauti ya mwanamke akipiga kelele, "Polisi, polisi!" Kutokea katika dirisha lililozibwa kwa mbao. Mwanamke huyo alikuwa akiomba msaada. Blanche baada ya kupelekwa hospitali hakuwa mgomvi wala kuonesha tabia za ajabu, bali alikuwa akiwashukuru sana madaktari kwa kumtoa katika giza nene. Jambo lililomuumiza moyo wake ni kwamba hakuwahi kumwona mpenzi wake, kwani tayari alikuwa ameweza kufariki dunia. Mama yake alikutwa na hatia kisha akapelekwa jela baada ya hukumu kusomwa, lakini kutokana na uzee aliokuwa nao aliweza kufariki dunia siku 15 tu baada ya kuweza kuhukumiwa. Kaka yake alihukumiwa mwaka mmoja kwenda jela, lakini naye pia alikuwa ni hakimu, hivyo alifahamu mbinu za kujitetea na kujilinda. Hivyo alitumia taaluma yake na kufanikiwa kuondokana na kifungo hicho cha mwaka mmoja. Blanche Monnier alikaa hospitali kwa muda. Baada ya kuwa sawa kiafya, alitakiwa kuruhusiwa, lakini hakuwa na mahali popote pa kwenda kuishi. Hivyo aliomba sehemu ya kwenda kuishi, kwani asingeweza kwenda kuishi nyumbani na kaka yake. Katika hali ile aliweza kupelekwa katika hospitali ya Blois ambako huko aliweza kuishi mpaka alipoweza kupoteza maisha mnamo mwaka 1913. Kama umeipenda hadithi hii, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, mimi nakupenda sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media.